Lakini kulingana na hii situation ambayo iko sasa, mafuta yamepanda, VAT imepandishwa, importation imekuwa iko ngumu zaidi. Sasa imekuwa ni ngumu sana kwa kila kitu kimepanda bei, mpaka imekuwa hakuna kitu ambacho unaweza kununua kwa urahisi.
Jamani, uchumi umekuwa mgumu sana tena. Naomba serikali munisikize, especially sisi mamama tunalalamika sana, manake sisi ndo wana biashara kweli kweli, na wazee wetu pia wanajaribu kutukimbia sasa kwa uchumi ulioko mgumu sasa hivi.
Unaona watu wanatembea kwa wengi, lakini wanunui, wanafanya window shopping. The sake of watu wamefunguliwa skuli, watu wananunua kitabu, hakuna mtu ananunua. Last year kenye ameleta shida kwetu ni corona. This year economy, tangu mafuta zimepanda, kila kitu umeenda zero kabisa, zero nilo.
Kuleta mali na everything, sahii kila kitu unapata vitu vinapanda. Fuel imepandisha kila kitu in terms of any item that we are selling. Kila kitu ikija sahii inapanda, bei inakuwa ni tofauti.
Nabeba tu.